Sekta zetu kuu za uchumi na uzalishaji, lakini pia kuruhusu wafanyabiashara na kukuza sekta ya biashara ya watu mbalimbali nchini na kutoka duniani kote kwa ajili ya uwekezaji katika biashara watakazochagua wao. Lakini pia kuimarisha uchumi katika kukuza kilimo, viwanda, ujenzi, madini pamoja na utalii. Hali kadhalika tutaendelea kuboresha mazingira ya kufanya biashara kama nilivyosema na uwekezaji nchini. Kama mnavyofahamu, mwezi Julai 2019 nchi yetu imeanza kutekeleza rasmi mpango wa kuboresha mazingira ya biashara, yani Blueprint for Regulatory Reforms to Improve the Business Environment. Napenda kutumia fursa hii kuwaomba waheshimiwa mabalozi kuwashawishi wafanyabiashara kutoka kwenye nchi zenu kuja kuwekeza hapa Tanzania. Tanzania ni mahali pazuri pa kufanya biashara. Sambamba na hayo, kama nilivyoeleza awali, mwaka huu mwezi Oktoba nchi yetu itafanya uchaguzi mkuu. Zoezi la uchaguzi ni muhimu kwa nchi yoyote inayofuata misingi ya kidemokrasia kama yetu. Hivyo basi, serikali imejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 utafanyika katika mazingira ya amani, uhuru na haki. Na kama ilivyo kawaida yetu, wakati ukifika tutazikaribisha nchi na taasisi mbalimbali kuja kuangalia uchaguzi wetu ili kujionea jinsi nchi yetu inavyokomaa katika nyanja ya demokrasia. Katika nyanja za kimataifa tumejipanga mwaka 2020 kuendelea kukuza diplomasia yetu kwa kuimarisha ujirani mwema na uhusiano na mataifa mengine. Pia tutaendelea kufungua balozi mbalimbali katika maeneo ambayo tuliahidi kuyafungua. Tutaendelea pia kutekeleza majukumu yetu kimataifa.